Muulize jirani yako, kuna watu uliwakatia tamaa kabisa kabisa. Kwa sababu unajua watu bahati mbaya unakatia wenzako tamaa wakati na wewe ulikatiwa tamaa. Wakati na wewe siku uliokoka watu walikuwa hawaamini, walikuhesabia wiki, wakakuhesabia mwezi, wakakuta unasonga mpaka leo unaendelea. Kuna watu wanakushangaa. Kuna watu wameamua kuokoka sio kwa sababu ya mahubiri yetu, wameamua kuokoka baada ya kuona wewe hurudi nyuma, unaendelea kusonga mbele. Una rundo la watu waliokata shauri nyuma yako, bahati mbaya hawajajitambulisha. Wako watu nyuma yako ambao wanasema huyu mama ameokoka kweli, huyu mama amebadilika kweli, huyu kijana, huyu mzee kweli. Wameamua nao kukata shauri, ila hawajakuambia. Na wengine usali nao wanasali kwingine, lakini msababishaji wa wokovu ni wewe. Na kama unabisha kwamba hakuna watu ambao wako nyuma yako, utashangaa, he, na wewe tulikuwa tunakutegemea, mbona hamkuwahi kuniambia? Kama mnanitegemea huenda ningejirekebisha. Wanasema na wewe, yani una wafuasi nyuma yako, bahati mbaya wewe huwajui. Unajua hata Yesu hakujua idadi ya watu wanaompenda kiasi gani mpaka ulipofika wakati wa mateso. Kwa sababu wakati wa mateso wale aliowategemea walimwacha kwenye mataa. Wale aliofikiri ni watu wangu wa karibu walikimbia mbio, na wengine wakasema hatumjui na hatujawahi kumuona. Ukitaka kujua marafiki wa kweli, pata matatizo. Ukitaka kujua marafiki wa kweli, pata shida. Ndio utakuja kushangaa wale uliowatarajia huwaoni, wanainuka wengine tu. Waliotoa kaburi kumzika Yesu hawakuwa wale miongoni mwa wale 12, walikuwa ni wale waliomfuata Yesu kwa siri. Ndio waliokwenda pale wakaomba mwili wa Yesu kiaina aina. Wakasema unajua kesho Sabato, sasa mwili haufai kukaa humo, mtupe huo sisi tuka. Sasa tunajiuliza swali, kama kesho yake ilikuwa Sabato, miili haitaki kukaliwa mle, mbona wanaomba mmoja wa wahalifu hawa? Mbona hawaombi na ule wa wahalifu, wanataka wa Yesu peke yake? Kwa hiyo watu ambao hakuwatarajia ndio waliochukua mwili wake, watu ambao hakuwatarajia ndio waliotoa kaburi, watu ambao hawakuwatarajia ndio walioshughulika sana, wakati wanafunzi wake wa kweli wamejifungia ndani. Kila mmoja anajua huu ndio mwisho wa huduma. Petro anasema sijui nyavu niliweka wapi. Kina Mathayo wanasema kazi yangu ya kutoza ushuru si bado ipo. Sijui kila, yani kila mmoja na, lakini wale ambao hakuwatarajia ndio waliongozana na Yesu. Amen. Wanafunzi wake wachache sana ambao walikuwepo pale, sio zaidi ya wawili watatu. Sana sana wamama. Wamama wana moyo hawa. Wamama, Mungu awabariki sana. Pale wanahema, wanafanya nini? Wanafunzi ambao wewe huwajui, lakini wewe ndio ngo vya juu. Yaani ungewajua ungerekebisha na kauli zako. Ungewajua ungetafuta hata namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya yaani kuna watu kila unachokifanya wanapenda kuiga kwako. Hata unavyocheka na wao wanafikiri ndio kiroho. Kila unavyotembea wanafanya hivyo. Amen. Sisi ambao tumekulia mafundisho ya kina Mzee Fupe, kuna vitu ambavyo tunavisema watu wanasema hey, pale ameongea kama Fupe. Kwa nini? Tumekuwa wanafunzi wake miaka yote. Tumekuwa tukisikiliza mahubiri yao na mafundisho yao na vitabu vyao. Lazima tu elementi fulani utatukuta tu akina Fupe kwenye mahubiri yetu. Kwa hiyo kuna watu ambao wako nyuma yako. Kuna watu ambao wanapenda waimbe kama wewe, wapige vyombo kama wewe, wafanye kila kitu kama wewe, kila kitu kama wewe. Una watu walio nyuma yako, be careful. Ndio maana ukifanya madudu, kuna wengine sio kwamba watasikitika sana, watafurahi sana kwa sababu watasema, yani mimi nilikuwa najiba. Usiongee maneno kama hayo. Hasa unajiuliza, mbona hawamsemi huyu? Yaani huyu hayumo kwenye hesabu. Huyu yani alipaswa awe kwenye dustbin.
Kwenye kabati. Wewe ni wa thamani mno. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Yaani kama ungejua kwamba kuna watu watafika mbinguni kwa sababu yako wewe, yawezekana hata style maisha yako ungeya change, ungeishi kitakatifu mno. Unasema mchungaji unaongea maneno gani, mbona sikuelewi? Wafikeje watu? Hivi Paulo alisemaje baba mchungaji? Alisema munifuate mimi kama nilivyomfuata nani? Kristo. Manake Paulo alijua wako watu watamuona Mungu kupitia mgongo wake. Yaani kuna watu ambao watafundishwa kupitia maisha yake, kupitia anavyoishi. Lifestyle yako ni mahubiri tosha. Lifestyle yako ni mahubiri kuliko tunavyosimama hapa. Kwa sababu haya ya kusimama hapa, unaandaa, unasoma madokumenti mbalimbali, unafanya vyema, lakini lifestyle ni injili inayokolea kuliko injili ya maneno. Mwangalie jirani yako, mwambie na wewe unajua ni mhubiri sana wewe. Hey, wani wako watu ambao wanataka, wani wako tayari kwa chochote kwa ajili yako. Ndio maana wakati mwingine watu wakikusema vibaya, hao mashahidi walio nyuma yako wanakutetea, utafikiri mlizaliwa wote, wanakutetea kwa gharama zote. Wakisema huyu amefanya, sema pana, mna mwanza tu, mtu wa Mungu, hata mkimchafua Yesu yuko upande wake. Elelelelele. Yaani wanakutetea kwa sababu una jeshi. Tumezungukwa na wingu la mashahidi wako linalotuzunguka, wako watu wanaokuzunguka. Achilia mbali malaika, achilia mbali watakatifu wa zamani, lakini hata hawa wanaoishi sasa, una watu wanaokuzunguka wanakuona ni mtu wa tofauti, wanakuona wewe ni mfano. Maana ni kweli ulikuwa banzi lililoshindikana, lakini sasa Yesu amekuchonga, umekuwa furniture. Amen. Usimkatie mtu tamaa, ndio pointi yangu ya leo. Usimkatie mtu tamaa.